Halmashauri Kuu ya CCM Taifa imefanya kikao chake maalum leo tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2024 hapa Zanzibar. Kikao hicho kimeendeshwa na ndugu Dr. Samia ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kikao hicho kilitanguliwa na semina ya siku mbili tarehe 13 na tarehe 14, na katika semina hizo yako mambo kadha ambao wajumbe wa halmashauri kuu walipata nafasi ya kushiriki. Moja ni mradi wa bwawa Mwalimu Nyerere, kujua hali ya upatikanaji wa umeme na mpango wa serikali kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa na umeme wa kutosha. Lakini na pili ni mradi wa reli, kujua hatua na kazi inayofanyika katika ujenzi wa standard gauge. Lakini na tatu ni ujenzi wa daraja la John Pombe Magufuli alimaarufu kama Kigongo na Busisi. Lakini nafasi ya nne yapata nafasi ya kujadili na kupokea taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika upande wa Zanzibar. Lakini ya tatu ni kujua hali ya mashirika yetu ya umma na mageuzi yanayoendelea kufanywa ndani yake. Pamoja na mambo mengine yote, pia kikao hicho kilipokea taarifa mbalimbali ikiwemo maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji, vitongoji mwaka 2024, maandalizi ya maadhimisho ya sherehe za CCM miaka 47 ambayo itakuwa ni mwaka huu mwezi wa pili tarehe 4. Waheshimiwa wanahabari, pamoja na mambo mengine yote, kikao hicho pia cha halmashauri kuu ambayo kimefanyika leo tarehe 15 kimepokea pendekezo la kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa kuhusu jina la katibu mkuu wa CCM. Wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa kwa sauti moja wameridhia pendekezo la kamati kuu na kupokea jina la ndugu Dr. Emmanuel Nchimbi kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa taarifa hiyo, kwa kazi nzuri iliyofanywa, halmashauri kuu ya kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi imempongeza kwa dhati rais wetu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa Dr. Samia kwa kazi njema anayoifanya ya kutekeleza utendaji mzuri wa ilani. Sambamba na hivyo, halmashauri kuu imempongeza kwa dhati rais wetu na ndugu yetu na makamu mwenyekiti Zanzibar Comrade Dr. Mwinyi kwa kazi nzuri anayoifanya utekelezaji wa ilani. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala CCM.